Ni binti ya watu wananidanganya tu, ile inavyoonekana kalishavuruga huko.
Breton.
Unajua kuna vitu vingine vinaingiliana kama viatu na mguu.
Kama ni mtu mimi nimfanye nini? Chipuko ni starehe zake lakini. Hapana.
Kidogo ningeomba akija umwambie aniletee maji maana namtafuta sana.
Ha?
Pale nilipomwambia mimi na yeye tuachane, labda angepata hata basi moyo wa kusema awaze.
Hajaacha kunipenda.
Ukimaanisha kwamba ameingilia yako.
Kuna nini? Kuna nini? Kwani usikii sina kuuliza kuna nini?
Ushawahi kuniona narudi hapa nyumbani mapema?
Ndio maana nakuuliza kuna nini? Umefukuzwa?
Ushajipa jibu wewe mwenyewe. Kaka mzungu yupo?
Umeshanijibu maneno mavi, ndio unaniuliza kaka mzungu yupo? Hayupo.
Asili hapo.
Dunia hii ni mzunguko walai. Ila kuna siku tu itaishi. Mdogo wangu anaanza kufukuzwa kila siku shule. Na sisi tubariki Mungu wetu tupate na sisi maisha ya kulipia mdogo wetu shule.
Da. Naam, karibu. Ah, karibu dokta.
Okay. Asante, habari yako?
Nzuri, karibu.
Ah, okay.
Karibu.
Vipi Dominic ashaamka?
Dominic bado hajaamka.
Oh. James naye?
James tokea ile siku bado hajafika hapa tena.
Sawa sawa.
Pia ni nzuri, lakini nikitazama haifanani na kule ambapo nilipotoka. Unajua katika ile nyumba kulikuwa kumbukumbu nyingi sana. Nakutana na kila kitu. Nikitembea nakutana na mapicha, nakutana na kumbukumbu mbalimbali. Hapa havipo, tofauti kabisa.
Sehemu nzuri sana kushinda hata kule ulipokuwa. Sasa kule nando atenda hama ndo utauza ile nyumba.
Daniela, niuze ile nyumba? Hapana, siwezi kuuza ile nyumba. Siwezi. Katika ile nyumba kuna kumbukumbu tosha ya Simba la Mbeya. Na kingine, naanzaje kuliuza? Siwezi nikailiuza zawadi niliyopewa.
Sasa shosti, kama ni zawadi, kwa nini tu usingebaki kule? Hafu huko unaweka mpangaji.
Unajua nini? Mimi ndo naijua ukweli tosha katika ile nyumba. Ukweli tosha kwenye ile nyumba mimi ndo najua. Na inaniuma sana pale ninapojikuta kuwa mimi ndo mhusika wa yeye kutokukuwepo hapa. Naumia sana. Sana tu.
Basi mama, naona tunapoelekea pabaya. Wala mimi sipati na maana hiyo yote wewe unafikiria.
Usijali. Yanabaki kama kumbukumbu tu. Na wala sio mengine. Hebu achana na hayo. Unajua mambo ya kuharibiana mudi sasa hivi inshallah. Niambie. Nipe kwanza mpango mzima kuhusiana na mpaka sasa hivi hujaniambia kitu na sijapata picha kamili kuhusu wewe na Brighton. Kipi kinaendelea?
Ukitaka asali Zuena, lazima uwe kamanda wa nyuki kwanza.
Ukimaanisha nini?
Maana yangu wala si mbaya,
Hebu niambie. Ukimaanisha nini?
ila nipo njiani na kwenda kuyamaliza.
Nakuamini sana.
Unaniamini na nifahamu kushinda hata jinsi mimi mwenyewe ninavyojifahamu.
Nakuamini sana. Najua utaniangusha. Cheers.
Oho, ho, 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 ho. Ah! Zuena, hautajoga kitu kwenye ulimwengu wewe. Sasa basi, ngoja nikupe habari njema yenye msaada mkubwa ambayo itakuwa yenye msaada mkubwa kwako.
Niambie my boss.
Yaani ni breaking news. Msanii Luxy Baby ameimba vizuri kwenye show ya Dennis Classic. Au sio mama? Ah, hongera sasa.
Unajua nini? Ulivyo hivi unaga la kuzungumza eh? Nilijua tu maana huna hata kitu kimoja cha maana katika maisha yako ambalo unaweza kaliongea mbele za watu, si ndio? Mimi ngoja nikuulize swali. Umeshawahi kuikaa na huyo Dennis Classic wako ambao unamzungumzia size hapa, umuulize kwanza kuhusiana na muziki wake? Ha? Sikiliza, nikuweke tu wazi. Elimu ambao unaichezea, kuna wengine ambao wanaitafuta. Na kitu ambacho unatakiwa kujua, aliyekwambia kuwa mziki bila elimu inaendeka nani? Ha? Unashindwa kusoma, uikaa usome waze ni kitu gani ambacho utakifanya hapo mbeleni. Unakuwa unawaza tu mziki.
Lakini kipaji
We, shut up. Hii mziki inakusaidia nini? Okay, kipaji chako. Walianza wakina nani? Usijui Wagave, Mairo, sijui nani nani nani. Wako wapi? Wako nyumbani kwao wanaikaa, wanajenga, wanatengeneza familia zao. Unaikaa tu hapa tu, unaikaa tu, hujui unakula nini, unavaa nini, na elimu unalipiwa. Unaikaa tu. Halafu na ujinga wako tu, sijui tu unatoka nao wapi kuja kuharibiana tu mudi hapa. Hebu toka hapa bwana.
inaonyesha unipende.
Toka!
Wewe ni mambo yangu apote la pota.
Sikupendi na kupenda utajua mwenyewe. Hey. Unaona sasa? Yaani mtu amekaa naumiza kichwa bure kuwaza tunaishije, anakuja kunieleza habari za muziki hapa. Sasa hiyo muziki yake mimi inanisaidia nini?
Zuena, kakako anachekesha.
Shaniharibia hata mudi sasa hivi. Yaani hata natamani hata kutoka hapa sasa hivi, sijui ni
Hey!
kwanza ngoja, nimesahau. Waliniambia siku ya leo ndio utanitoa out. Maana nimeshasikia naboeka hapa bwana. Hey!
Hiyo tu. Usijali tatoka.
Mungu ashukuriwe sana kakangu. Naitwa Elia. Na mwenzangu tuliosaidiana anaitwa Grano. Pole kwanza kwa ile. Maana tulikuwa nafikiria kuwa unaweza kuwa salama. Tuambie, kipi kilichotokea? Mungu mkubwa kweli. Kukurudisha uhai wako tena.
Asante. Ila hapa nipo wapi?
Hapa ni kwetu.
Kwenu. Kwa nini hapa?
Tulikuhifadhi hapa kwa sababu hali yako ilikuwa ngumu kusema kweli. Na tukaona ni heri tukupe tiba ya siri. Hatukuwa na maelezo ya kupeleka polisi ili watupe kibarua kwenda na hospitalini.
Acha niwashukuru. Inakaa ninyi ni waungwana sana.
Asante. Hiyo ni lazima kwa kufanya ubinadamu. Tuambie, kipi kilichokufanya uwe pale? Oh, poa. Kama pele lijue, sio lazima. Ila sisi tunashukuru tu Mungu kwa umeamka salama. Acha nikuandalie chakula maana toka jana haujakula kitu kakaangu.
Lazima nimpate Hamida. Nitawatumikisha kwa gharama yote ile.
Nimeelewa sana msemo wa Grano. Kwa hiyo kwenye dunia kuna watu wanashinda kutofautisha kivuli. Da. Mtu asaidiwe. Na anaposaidiwa ndio anakuwa mkali kama mwenye nyumba.
Salima. Salima. We Salma. Unalia nini? Salima, unalia nini?
Hamna kaka.
Hamna wakati unalia? Siku zote mficha maradhi kifo kinamuumbua.
Kaka, kwa nini unaongea haya?
Usiniulize kwa nini naongea, nataka niambie kwa nini unalia.
Kaka, natukana. Kwani nikipita barabarani nasemewa sana. Barabarani natemewa mate, natukanwa mimi. Kwani mimi ndio nimependa niwe hivi?
Sasa nikwambie Salima. Hicho kitu sikupatie shida sana. Yote yanatokea duniani. Na hakuna aliyependa aishi kama jinsi unaishi wewe. Kama ulipatia mlemavu wa kichwa magongo, wewe mtu mzima unataka kupatia nini?
Hapana kaka, inaniuma. Kwani mimi ndio nimependa niwe hivi? Au kwa sababu ni
Usiongee hivyo. Usiongee hivyo. Yote ambayo nataka kuongea nayajua. Ila kila unapolia unajilemaza macho yako.
Kumbuka ni mwanamke ambaye umeshakuwa. Wewe ni mtu wa kufanya biashara yako hapa nyumbani. Ushafanya kazi yako hapa nyumbani, hakuna atakufuata hapa. Unanisikia Salima? Hebu panguza machozi yako. Mwanamke jasiri kama wewe alikuwa analelea kama mtoto mdogo. Fanya biashara hapa nyumbani kwenu. Hakuna atakayekufuata hapa kwenu kwenu. Unanisikia? Sitaki nikuone uko unalelea hali kama hiyo, ni sio nzuri sana. Mzungu yuko wapi? Mzungu yuko wapi?
Ametoka.
Alikuwa hapa? Mbona kwa siku tatu kazini?
Alikuwa hapa.
Okay, kwa sio mbaya. Akija mwambie John alikuwa hapa. Namhitaji kazini mara moja. Sawa? Na mimi namtafuta kazini sana. Unanisikia? Sawa? Usio unalialia vile kama mtoto. Unanisikia? Nisikuone tena katika hali ya hivyo. Sawa?
Sawa.
Usisahau kumwambia John na mzungu kama nilikuwa hapa.
Ishia hapo hapo. Daniela, unajua sikufikiria kama wewe ni mshenzi kabisa kiasi hiki.
Breton, mi mshenzi?
Yes, mshenzi tena mshenzi kabisa. Daniela, hivi ulijisikiaje kunichanganya mimi na Nova? Yaani ukajitolea kutuchanganya sisi kama nguo za vitenge huku wewe unageuza geuza kama fashion, si ndio?
Mimi na Nova wapi? Lini? Saa ngapi? Na kwa mkataba hupi labda?
Okay, acha nikwambie kitu. Kwanza nashukuru maana umenikuta nyumbani kwangu. Acha nikwambie asante kwa siku zote hizi ambazo tumeishi pamoja. Pili, wewe bakia na huyo Nova wako, wala usinitafute, usinipigie, maana utakuwa unapoteza muda wako bure tu. Kweli?
Usiseme hivyo. Punguza hasira basi ili upate kunielewa. Sema kweli Breton, unavyowaza sivyo mume wangu. Nova ni nyavu tu utakayotoa samaki baharini na kuleta kwenye mtumbo wetu ama mchangani. Hela msemo wangu utakuja tambua mwanangu tosha.
Unajua hizo huruma zako hizo haziwezi kunitoa kwenye mudi hata siku moja. Sikia vizuri. Unajua kwamba maji kutoka kwenye macho yako hayawezi kunitisha. Na acha niseme kwamba tu siku ya leo nimekuelewa, maana ni siku ya kwanza. Ila nikija kugundua tena kwamba wewe na Nova bado mna mahusiano, basi utakuja kunisahau kabisa. Sawa? Najua hapo unanielewa.
Yeah, asante. Ila sijapenda tabia yako kwa hapo majirani la kuongea. Nyingine sikujaribu kunuliza basi.
Karibu basi, karibu.
Vipi kaka?
Poa. Poa safi kabisa.
Unajisikiaje?
Nguvu kabisa.
Najihisi vizuri. Ila kuna kitu ningependa nisaidie.
Kitu gani hicho?
Ni kipesi ile litachukua muda sana.
Muda?
Usihofu. Ila ningependa kujua vipi Grano yuko wapi?
Ah, Grano hayupo. Ametoka. Toka kitambo kabisa.
Bila kusumbua. Najihisi kutoka kidogo.
Kutoka. Lakini hiyo jambo linatupeleka muda sana. Ni lipi?
Usijali, utajua tu. Naomba tutoke kwa kidogo.
Sawa, na shida.
Ningeomba basi nigete nyingine nguo.
Usiogope. Kwani tuangalie kwa Grano.
Asante.
Itakutoka kabisa.
Haina hofu, itatoka tu. Inaendelea teke tu basi. Dunia. Dunia.
Dunia imefanya tena kaka.
Unajua kuna kitu kinashangaza sana. Kwa nini watu wampendani?
Pendana? Ndivyo dunia ilivyo kakaangu.
Okay, harakisha basi tuelekee.
Namaliza.
Dunia ni nzuri kabisa. Ila watu ndio wabaya.
Mbona bro unaongea sana maneno?
Twende tutajua baadaye.
Okay, poa. Ah, Biaisha iko? Mama ameshaondoka. Subiria kaka. Biaisha! Biaisha! Ah!
Mustafa! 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 Dominic yuko wapi?
Dominic ndo namuulizia.
Yuko wapi?
Dominic yuko huko. Ah.
James, kuna siri gani kwenye maisha yangu ambayo hutaki mimi nijue? Maana nashindwa kuelewa unaponiambia nisikui na simu, nisitoki nje. Nashindwa kuelewa hicho kitu, kwa nini unaniambia hivyo? Najiuliza maswali ambayo yanakosa majibu, James. E Mungu, nionyeshe yaliyopita na nionyeshe yaliyokuwa mbele yangu, maana hata hapa katikati sipaelewi. Mungu.
Ulinisikilia ile huruma ya kunirudisha tena kwenye dunia yako na kufuta hewa ambayo wewe umeumba. Nakuomba Baba, unijalie hivyo hivyo na unisaidie. Dominic, hapa kutakuwa kuna kitu, na tena hicho kitu sio kia kitoto. Kutakuwa kuna kitu ananificha Unesi na anakijua kabisa kutoka kwako, na nitagundua ukweli ambao James anaujua na unauficha.
Pia
Inaniuma sana dokta. Na kwa nini wanadamu mko hivi? Nimekwambia dawa zako zinaweza nisaidia kweli, ni tiba tosha, lakini hakuna tiba inayozidi ukweli wako dokta. Unajua mengi kuhusu mimi.
Dominic, usiseme hivyo. Acha kuongea hivyo kwanza. Naona sasa kunywa dawa zinaenea. Twende kunywa dawa kwanza. Nyingine tutajua saa ingine.
Sawa, tangulia nakuja. Tangulia nakuja.
Lakini usikawie sana, si unajua saa ndio sasa saa zako za dawa.
Nakuelewa.